Je, ulishawahi kujiuliza ni halali mtoto kumpeleka baba yake mzazi mahakamani akidai ampatie urithi wa mali kabla mzazi hajafariki dunia? Leo tunaye wakili Thomas Msasa anatupitisha katika sheria za mirathi hapa Tanzania zinasemaje kuhusiana na hili.
Kwa majina naitwa wakili Thomas M. Msasa, nikiwa managing partner wa femu ya Msasa Law Chamber ambayo iko Kigoma mjini. Kwa leo tutapitia kidogo kuhusiana na sheria za mirathi. Kwa Tanzania tuna sheria tatu ambazo zinaelekeza kwenye masuala ya mirathi. Sheria hizo, tuna sheria ya kiserikali ambayo tunaita ni sheria ya urithi iliyotoka India mwaka 1865 ambayo ililetwa na wakoloni wa Kiingereza hapa Tanganyika, na hiyo ndiyo sheria tunayoitumia. Lakini pia tuna sheria ya kimila ambayo inaongoza masuala yote ya urithi kwenye masuala yote ya kimila. Lakini pia tuna sheria ya Kiislamu, ya dini ya Kiislamu kwenye masuala ya ugawaji wa mirathi. Sasa swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza, je, ni mtu gani anayepaswa kurithi mali baada ya marehemu kufariki? Kwa mujibu wa sheria hizi tatu ambazo nimezieleza, wanaopaswa kurithi ni watoto wa marehemu, lakini pia na ndugu wa marehemu, labda baba wa marehemu na mama wa marehemu. Lakini wengine wanaopaswa kurithi ni wale ambao marehemu aliwahusia kwamba wanapaswa kurithi. Kama amewaandika kwenye wosia, basi na wao wanaweza wakarithi mali. Sasa swali kubwa ambalo ni kubwa tena watu wanajiuliza, je, mtu anaweza akarithi mali wakati bado baba yake yu hai? Yaani kabla hajafariki, je, mtu anaweza akarithi mali? Ni kweli ni kwamba hakuna urithi kama mhusika mwenyewe hajafariki. Ndio maana tunasema yake mirathi ni baada ya mtu kufariki. Kabla mtu hajafariki hakuna mirathi. Kwa hiyo mtu hawezi kurithi wakati mzee wake bado yu hai, haiwezekaniki. Lakini ambalo anaweza kalifanya mzee ambaye bado yuko hai, anaweza akatoa wosia kwamba endapo nitafariki basi mali hizi arithi bin fulani, bin mtoto wangu huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa huo ndio utaratibu ambao upo kwenye sheria zetu. Sheria pia inampa mamlaka mtu ambaye mzee kabla hajafariki anaweza akatoa wosia wa kusema mtoto fulani na fulani hapaswi kurithi mali yake baada ya kufariki. Sababu anazoweza kupaswa kutoa ni kwamba mtoto huyo hakumhudumia mzazi wake, au mzazi wake wakati anateseka, wakati anaumwa, anapata mateso, anakosa chakula, mtoto hakutoa msaada wowote. Huku mtoto huyu akiwa anaomba Mwenyezi Mungu mzee huyu afariki ili arithi, basi mzee huyu anaweza kahusia akasema huyu mtoto hata kama nikifariki hapaswi kupata kitu chochote, na sheria inaruhusu. Kwa hiyo pia sheria inaruhusu mzee kuhusia kama mtoto huyo ana tabia mbaya, labda ameshawahi kulala na mke wake. Pia na sheria pia inakataza kwamba mzee anaweza akatoa usia, huyu bwana asirisi mali yangu kwa sababu alishawahi kumtaka mama ya mke wangu. Pia sheria inakataza watoto hiyo wa namna hiyo kuweza kurithi. Lakini mtoto pia ambaye anashiriki vitendo vya kumuua mzee au baba yake akitegemea kwamba kimuua atalisi, mtoto huyo kama itagundulika kwamba alifanya kitendo hicho, mtoto huyo pia na yeye hawezi kurithi mali hiyo kwa sababu alifanya kitendo ambacho sheria inakikataza. Kwa hiyo kwa hali hiyo kwamba sheria inakataza kudai urithi wakati bado mwenye mali mwenyewe yu hai. Kwa mwenye mali pia ana haki ya kugawa mali hizo au kuziuza mali hizo kabla hajafariki. Na hakuna mtoto ambaye anaweza kumzuia baba yake kuuza mali yake ambayo yeye aliitafuta kwa jasho na damu. Kwa hiyo vijana tunawahusia sana wakazane, wafanye shughuli zao za kujitafutia maendeleo, wasisubiri mali za kurithi kwa sababu kila mmoja anapaswa kutafuta mali yake.
Kwa hiyo wasijiingize kwenye utaratibu wa kuanza kutafuta mambo mabaya, ya kutafuta njia za kuua wazee wao ili kwamba watabaki na mali hizo. Kama watafanya hivyo ni kinyume na sheria, na pia hata hiyo mali ambayo wangetegemea kuipata watoipata, kwa sababu sheria itawakataza kurithi mali hiyo.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma.